Nataka tuweke mambo yote maanani sahihi, kwa sababu sasa nimeona mambo imechamka. Watu wameshaelewa kwamba utawala ni mbaya, na watu wakajitolelea waone vile ambavyo anaweza badilisha nchi yao, na kwa sababu imefanyika hivyo, ole wao wale ambaye waelewi kwamba wakati wa kunyanyasana umeshaisha. Sasa ni wakati wao, ni wakati wao wa kufikiria sahihi, ili waweze kuelewa ni nini ambaye inafanyika nchi yao.
Nganga, finya bila kupembeleza. Finya.
Na wakati ambaye tumefika, tumejaribu kuelezea wazee wa rika yangu, ex generation, na wale ambao wako Bevuma kwamba wakati masaa yao imeisha. Kwa hivyo tafadhali, hiyo ngurubu ya kina Oburu Odinga, Raila Amolo Odinga, na hiyo kazi hata nyumbani.
Youth leader wa Siaya.
Bunge power, bunge power. Nataka nikuweka mambo yote kwa utaratibu. Hapa bunge la mwananchi ndio mahali ambayo grassroots zinakuanga. Na tunasemanga wazi, wewe ukitaka kutusaidia sawa, ukiona tusaidii kwenda, haina matatizo. Lakini ukweli ni kwamba mpaka sasa waelewe kwamba hakuna nafasi nyingine itakayopatia wakora wababari weusi waendelee kutunyanyasa. Na tutaanzia kuanzia Nairobi mpaka Moyale, kuanzia na Marsabit mpaka Malindi, yote tutaondoa kabisa. Na nataka kuanzia na hivi. Ya kwanza tumejaribu kuwaelezea kwamba waweke IEBC na utaratibu. Nimeona imekuwa na shida kubwa. Nikiangalia Mheshimiwa Ruto ameweka marafiki zake, jamaa na marafiki. Na baada ya kufanya hivyo ni kutuonyesha kwamba anataka kuiba. Lakini mahesabu yetu tumepiga, tumemaliza. Nyinyi vijana, nataka mchukue hatua leo. Ule ambaye hakuna mahali anaenda, afikirie anaweza kwenda wapi na achukue nafasi wapi. Kwa wale ambaye wazee nikuelezea, ni wazee ambao nilikuwa nao, mimi ni mmoja wao. Na ukisikia mambo imetoka kwa maji, imetoka kwa kuambia kwamba kiboko ni mgonjwa, kubali. Mimi nikiwaambia kwamba wale ni wajinga, nimekuwa nao tukiwa Young Turks. Na naelewa kwamba hawaelewi. Tuanzie mbali mbali huko Bungoma. Hapa tuko na rafiki yetu ambaye anaitwa Mwasame. Mwasame anataka kusimama wapi? Bungoma.
Senator Bungoma.
Kama senator Bungoma. Na watu wa Bungoma msikie vizuri.
Na Gen Z mtupatie huyu.
Kama huyu bwana anasaidia hapa Nairobi, watu wa bunge la mwananchi, je, akienda nyumbani, ole wako kama unataka kufungua macho. Kwa sababu wakati wazee wamefanya nini? Kama wewe watu wa Bungoma mmekuwa mkichagua wazee ambao hawajielewi, wale ambao nasikia sijui baba wa Roma, sijui nani nani, ujinga ujinga, hiyo toa kwa akili yako. Wewe ni kijana, mimi nataka tuchaguane na njia ya utaratibu. Kama ni hapa kutoka hapa mpaka hiyo Karachuonyo, kutoka Bondo na wengineo, tafadhali tuweke vijana. Vijana ni wakati, sikiza, wacha nimalizie. Kwani wewe ni mmoja wale ambao mnaona napatia nafasi nimalizie. Mbona unaona macho mekundu ya nini? Sikiza, wacha nimalizie.
Order, Sergeant.
Unalianga hivyo nikitaka kuingia na nikiingia naleta maneno. Kwa hivyo sawa.
Continue, Ganga. It's 20 seconds.
Namalizia.
Nganga, chungana na huyu anaweza kuwa mtu wa Homa Bay.
Mimi nasema hivi, hii ni wakati ambaye watu wa Homa Bay, tafadhali mtafute mtu wa maana. Toa hiyo kajinga keko hapo. Watu wa hapa Nairobi muelewe ni muko na nani na anaweza fanya nini. Si munaelewa kama hii Nairobi si unaona vile chafu? Kwani ni kitu ambayo nataka mahesabu, unataka kuonyeshwe. Kwa hivyo ni lazima tubadilishe, na nimewaelezea hapa watu wa bunge, tumejaribu kuelezea wale wako National Assembly, tumeona kwamba hawa watu hawana memory card between the years. Kwa hivyo the best way ni tuingie si wenyewe tuonyeshe vile utawala inaenda, na nimewaelezea baadhi ya wale ambao wamesimama hapo, kina Kiberenge wanaenda sehemu fulani, kina Agai wanaenda mpaka hata huko kwao huko Siaya.
Na candidate wetu wa Bungoma anaitwa Mwasame.
Naamini usiamini, by next year hata hiyo Bungoma tatembea na mpaka Siaya tatembea to make sure kwamba hao wazee wote wameenda nyumbani.
Naenda kunyorosha baba wa Roma.
Mungu awabariki na awape nguvu.
Na hiyo chama yake ya Ford Kenya yenye iko na wabunge wa.
Asanteni.
I've seen a lot of members who spoke here before talking about Rigathi Gachagua, one man, and we know that soon he's going to launch a political party. But the problem is, after if you are launching your political party, what we don't want, we don't want leaders who are vengeful. We don't want people who want to be in power.
So that they ensure that they bring their revenge to other communities. Because, Mr. Speaker, the other day when Rigathi Gachagua was speaking, and he was speaking somewhere in Githurai, akaandika hapo chini ati wananchi wananyeshewa ili wamsikize. And watu walikuwa wananyeshewa, wakaenda wakapata flyover. So that flyover iliact kama mahali inaweza wazuia wasinyeshewe, and then he's coming here lying to us that people wananyeshewa wakimsikiza. Who can afford to listen you at this moment? Who can afford? Because you are lining yourselves with other people who are job seekers. Hawa watu kina Muturi, kina nani, those are people waliacha kazi yao. They are talking bad about the people now who are in the same positions. So they are speaking as job seekers. So who can they advise? Because we know their tribalistic nature. We know the kind of leadership skills they can portray. Because the president has ensured that Kenya is so inclusive. That is why we have someone from Turkana has become the new IEBC chairperson. That inclusivity is what we are talking about, because those people, they are also Kenyans. They also applied for the job, and they are also very eligible to hold these positions. So I want to tell my fellow Kenyans that let us not complain about IEBC, because even when President Ruto was campaigning, at a time when there were some rumors that Chebukati might align with the then president in favor of his side, then he said that even if you have a commissioner who will be the referee and who will be Raila's brother, he is still going to win. So I want to tell you that if you want to send anybody home, we can still send that person with the worst IEBC we've never had. So stop complaining about the IEBC, because we are at a moment where I want to ask you, fellow Kenyans, a government is giving a budget to ensure that the 2027 IEBC process is successful. And then you want to say that the same government that is giving out money can wanaweza achilia hiyo siasa. The same government that is giving in that money to ensure that all the process is done, you want to tell me that that government can wanaweza achilia hizo viti?
Whose money is it?
It is the Kenyan people money.
Yes.
And at that time, it is the government giving that budget.
It is not Ruto's money.
Mr. Speaker, yesterday, when the president talked about a question on abduction, a lot of people misconstrued that statement and thought that the president is the one undertaking the abductions. And giving information does not mean that he is the real orchestrator of the abduction. He identified that problem and he is seen that that can be stopped. Lastly, Mr. Speaker, as far much as we can say that the government to some extent is not doing according to the wish of Kenyans, then I want to tell you, yesterday, there were a lot of housing programs that were launched in Mukuru. As we come here and speak, there are things that we are not speaking about. When people from Mukuru are moving from shacks to modern studios, paying a rent of 3,800 shillings, we are not talking about it. We are not talking about that. When our coffee farmers in the mountain region are being paid now 150 per kg, and it was the same that was paid 50 cents by Kenyatta. It was paid 2.5 shillings by Moi. It was paid 20 shillings by Kibaki. And Uhuru was paying them 60 shillings. But now we can say that the government is not working. He is paying them 3 times more than his predecessor. He is paying them 8 times more than Kibaki, and paying them 70 times more than Moi, and paying them 300 times more than Kibaki, more than Mzee Kenyatta. Otherwise, Mr. Speaker, I want to say, as I finish lastly, that we even have a deputy president who has promised Kenyans that he is going to build almost all the markets that we have in the country. They are going to be refrigerated to ensure that the bottom-up program is still ongoing.
With the boardrooms and swimming pools.
And the mama mbogas can store their bananas, can store their onions and their vegetables. Thank you.